Alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada wa ashhadu anna Muhammadan khairu khalqillah wa imamu ahli at-tuqa sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man ittaba sunnatahu wa hada. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie ibada zetu. Leo tutarudi tena kujifunza kutoka kwa Dr. Mustafa Sibai katika khawatir ambazo amezisajili katika kitabu chake Hakadha Allamatni Alhaya. Hawa watu ni walezi, wamelelewa katika sunna za Bwana Mtume Muhammad, wamepoteza umri wao katika kuzitumikia hadithi za Bwana Mtume Muhammad na kuzitetea. Sasa Dr. Mustafa Sibai anajulikana kwa hilo. Ukitaka ushahidi, nenda katafute kitabu chake kinachoitwa As-Sunnatu wa Makanatuha Shari'ati al-Islamiyya, sunna na nafasi yake katika dini. Utamuona namna anavyozungumza kwa upeo mkubwa juu ya ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni watu walioishi katika dini na ni watu waliolelewa katika dini, walioshiba dini, waliomfahamu Mwenyezi Mungu na mtume wake, na sisi tunajifunza kutoka kwao. Anasema doktor katika kitabu chake hicho cha Hakadha Allamatni Alhaya, anasema kumuhusu shetani, la yakhda'annaka shaitan. Hii ndio mukaddima aliyoweka au maudhu ya neno analotaka kulizungumza. Anasema asikudanganye shetani. Shetani ni muongo sana, ni mjanja sana, ana mbinu nyingi sana, na ndio katika aya za Qur'ani tumetahadharishwa, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shetani kwenu ni adui, basi na nyinyi tangazeni vita naye awe adui yenu. Sisi kinyume chake tunamkumbatia. Ndio yale tuliosema kwamba mitihani ya Mwenyezi Mungu iko wazi wazi, anazungumza masala na majibu yake na bado tunafeli. Sasa huyu shetani sehemu nyingi za Qur'ani ametajwa kwamba hata baba yetu Adam yeye ndo alomfitinisha, kamgombanisha, kamtelezesha, kamtoa peponi, kafanya mengi. Yote yamo katika Qur'an. Qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, kaeni we na mkeo peponi. Yote haya yanazungumzwa. Kuleni kila kitu isipokuwa mti huu, msile, mtapotea, mtamkosea Mola wenu. Yote tunayaona tena, yanarudiwa rudiwa, Suratul Baqara, Suratul Taha, kila pahali. Qulna ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa lizawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, huyu ni adui yako Adam na mkeo, asiwatoeni peponi, mtapata tabu. Yote hayo Mwenyezi Mungu anatueleza ubaya wa shetani. Kwa hiyo daktari anasema la yakhda'annaka shaitan, asikuhadae shetani, jitahidi usidanganywe na shetani. Kisha anazungumza anasema la yakhda'annaka shaitanu fi wara'ik, usidai usihadaiwe na shetani katika uchamungu wako. Ndani ya uchamungu shetani anakuandama, maana shetani alivyofundi ndani ya uchamungu anakuandama. Usione tu kwamba shetani yuko pahala pachafu pabaya, hata msikitini anafika, sehemu zozote za wachamungu anaingia, anawaandama tena wale ambao washawapoteza wala hana kazi nao sana.
Wale ambao wanajifanya wao ni wababe kwake, hao ndio shetani anawaandama kweli kweli. Basi anasema la yakhda'annaka ash-shaytanu fi wara'ik, hata katika ibada zako, uchamungu wako, unyenyekevu wako, asije akakuadaa shaitani. Kad yuzhiduka, huyo shetani huenda mara nyingine akakufanya mcha Mungu kweli kweli, mwenye kuipa mgongo dunia. Fi tafihi al-amri wa haqirihi, lakini zuhudi hiyo na ucha Mungu huyo katika jambo puuzi ambalo halina maana yoyote, akakufanya mcha Mungu kweli kweli. Amrin tafih wa haqir, jambo lenyewe lilikufanya ulipe mgongo usishughulike nalo, eti likakupa picha kwamba wewe ni mcha Mungu kweli kweli. Angalia, kwa sababu umefanya moja mbili tatu, lenyewe wala halina thamani yoyote hilo jambo, lakini ukajiona bonge la mcha Mungu kwa kuacha kitu hicho. Wayutmi'uka fi amrin adhimin khatir, hapo hapo amekufanya uwe mcha Mungu kwa jambo lisilokuwa na thamani, lakini akakutia tamaa, ukawa macho na roho imekutoka juu ya jambo kubwa ambalo ni hatari sana, na huko ndiko atakakupeleka. Lakini ukajiona bingwa kwa kuacha kitu kisichokuwa na thamani, wewe mwenyewe hujui, lakini ukaja ukatiwa tamaa na Ibilisi katika jambo kubwa ambalo ukilifanya utakwenda pahala babaya kweli kweli. Na mfano huu tunazungumza sana, na napiga mfano mara nyingi, nasema tukienda Maka kila mtu wa mcha Mungu kule, mpaka anaambiwa hey, kuna mahdhuratul ihram. Nini shekhi mahdhuratul ihram? Sasa vitu vitakavyoharibu hija yako, au utabidi utoe nini kafara, au utoe damu, ufanyeje? Kipi shekhi? Sema usije ukafunika kichwa, usije ukaua kilichokuwa katika ardhi hii takatifu ya Maka. Ukamwona mtu ameweka tu begi lake juu ya kichwa, toba ya Rabbi, nimeshaharibu hija yako yote. Anakuja nasikia, shehe, nifanyeje? Mwingine anaua mbu, toba, nimeambiwa nisiue. Angalia ucha Mungu, nimeshatoa damu, maskini mbu. Anarudi, shehe, nifanyeje? Huyo alikuwa na wasiwasi ibada yake imeharibika kwa kuua mbu. Akirudi nyumbani anaua mtu wala hana habari, mtu hasa anamchinja, wala haulizi kama dini yake iko sawa au haipo. Lakini kule alikuwa mcha Mungu mkubwa, mpaka damu ya mbu anaihurumia, anaona asije akaharibu hija yake. Kuna watu ndani ya saumu huwa wanauliza, shekhe, kumeza mate mtu si amefungua? Usishangae ukaona mtu kutwa hajameza mate, anaogopa saumu yake isije ikaharibika. Lakini akitoka katika saumu atafanya mambo yenye kuharibu Uislamu wake, sio saumu, Uislamu mzima. Lakini wala haulizi wala hajali. Shetani anakufuata, anakufanya kweli, we angalia mcha Mungu we kweli kweli, mpaka mate huwezi kumeza katika saumu, we hata kusali usisali tena, we peponi moja kwa moja. Shetani. Katika vitabu nilivyovisoma vinavyofanana na kauli hizi za Dr. Mustafa Sibai ni kitabu cha Saidul Khatir, pia ni mfano wa kitabu hiki, kuyakamata yale yalikuwa anapita katika yale akayasajili, wanachuoni mkubwa mwingine. Na kitabu kingine mfano wa hiki ni Hikam al-Ataiya. Kuna bwana mmoja kule akiitwa Ibnu Ataillahi Sakandari, ana kitabu mfano wa hiyo, kile zake ni Hikam. Katika hikam zake, maneno ya hikma, anasema Ibnu Ataillah anasema hivi: ma'siyatun awrathatka dhullan waftiqaran, ma'siyatun awrathatka dhullan waftiqaran khairun min ta'atin awrathatka izza wastikbara. Anasema kosa utakalolifanya, dhambi utakayoifanya ikarithisha dhambi ile kujidogosha, kudhalilika, mpaka ukarudi kwa Mungu kwa sababu ya dhambi ile, ni bora kuliko taa utakayoifanya, taa ile ikakurithisha jeuri na kiburi cha kujiona hakuna kama wewe, ukatakabari katika ulimwengu. Maneno ya hikma. Anasema dhambi anayoifanya mtu, natija ya dhambi ile, mtu akalia, ya Rabbi, nimekosea hiki, nimefanya hiki, ilikuwaje? Akajuta, ikawa nuktatu tahawulihi fi hayatihi kulliha, kubadilika kwake mtu yule kuwa mcha Mungu, kuwa mwema, sababu ni ile dhambi. Basi dhambi ile ni bora kuliko taa ya ambayo umemfanyia Mwenyezi Mungu. Baada ya taa sehe, sasa mimi katika watu ambao wakifa mimi fil janna moja kwa moja, mimi mtaniwezapi? Nasikia yuko mmoja alikuwa anaishi Maka miaka 10 anaswali pale msikitini, mpaka aliporudi kwao akasema, bwana twende tukasali. Wenzake akamwambia, sema nyinyi kasalini tu, mimi hata mkiswali swala ngapi hamnipati. Mimi nilipokuwa Maka pale sala moja kwa laki, swala moja kwa laki, miaka 10 nimekaa pale. Sasa nyinyi huku mpaka mswali sala ngapi mpaka mnifikie mimi? Laki, miaka 10 mimi nimeswali pale. Sasa nyinyi mtajikokota mpaka mtakufa, hamnifikii. Anasahau kwamba Ibilisi yupo na ibada zako wewe hata uzifanye vipi, usiseme kwamba wewe ushapenya moja kwa moja. Sasa angalia ile ibada maskini kaifanya, lakini imempa kiburi. Na yule mwingine kamuasi Mwenyezi Mungu, ikawa sababu ya kusikitika, ya Rab nisamee, ya Rab nimekukosea, ya Rab narudi kwako Mola wangu. Ikawa sababu ya yeye sasa hivi hakosi msikitini khamsu salawat, ni mtu mwema. Kwa ukimuuliza sababu, mtu atakwambia bwana yule kiasi yule alipata mtihani baada ya kufanya jambo fulani, lakini alirudi kwa Mola wake. Sababu ni ile dhambi aliyoifanya. Lakini utaona mtu yule bwana, mimi namfahamu mtu kwa kumuona, Mwenyezi Mungu amuongozee pamoja na sisi. Alikuwa hana kazi yoyote, ni mtu lakini mcha Mungu, anatembea na shekhe hivi, kila anapokwenda shekhe pamoja naye. Ukimuona unaona huyu ni mtu mwema kabisa, kila kitu unamuona ni mtu mwema kabisa. Lakini alikuja kubadilika alipopata kazi kidogo, kazi yenyewe ikawa ina hela, akapata na hela kidogo. Wallahi sasa hivi ni mlevi, analewa, msikitini hayupo tena, hataki hata kuswali, haonekani kabisa. Anawasema vibaya mashehe, anawasema vibaya wanachuoni. Unashangaa ndo yule yule, ndo yule yule. Sasa yeye akatoka katika kheri anakwenda katika shari. Sasa kuna watu wanatakiwa utoke katika shari uende katika kheri, yale mabaya ya kubadilishe uende katika, sio mazuri kwako uwe na takaburu, ujione kwamba we kabla hujafa uko peponi hapa na hakuna mtu atakushinda. Basi anasema la yakhda'annaka shaitan, shetani asikuhadae. Kwa sababu gani? Fi waraika, katika uchamungu wako wewe unaweza ukafika pahala akasema qad yuzhiduka fi tafihi al-amri al-haqir wa yutmi'uka fi amrin adhimin khatir, anakufanya mcha Mungu katika jambo wala halina uzito, lakini hapo hapo akakutia tamaa, ukenda ukafanya jambo kubwa hatari katika dini yako na maisha yako. Huyo ndo shetani. Lahu min aldhakai walabqari yastati'u an yuzayyina libni adam sua amalihi fayarahu hasana. Kazi yake anaweza akakupambia Ibilisi ile mbaya wewe ukaona nzuri. Hajamaliza doktora, anasema tena kwa kumalizia hiyo, anasema hivi: la yakhda'annaka ash-shaytanu fi ibadatik, tena asikuhadae shetani katika ibada zako. Qad yuhabbibu ilaika an-nawafil, shetani mara nyingine hukupendezesha ukawa hakuna kitu unachokipenda kama sunna. Wa yuwaswisu ilaika fi tarki alfaraid, lakini hapo hapo akaja akakutia wasiwasi ukaacha faradhi. Unafanya sunna, mtu wa sunna, lakini faradhi huku unaziacha, unaziponda, unazidharau. Sasa utakuwa na maana gani? Unasali Qiyamul layl, tahajjud, mpaka wewe rakaa 100 unazikaribia kuzifika, alafu unaenda kulala, adhana ya alfajiri unaanza Allahu akbar, Allahu akbar, unavuta bedsheet yako unasema as-salatu khairun minan nawm, unasema an-nawmu khairun min as-salat. Nimeshasali sunna rakaa 100 hizo. Lazima ukasali faradhi. Kama huwezi kati ya faradhi na sunna, basi faradhi ni muhimu. Fanya jambo lililofaradhishwa na Allah, kwa sababu hili ni lazima, mambo mengine ya kujipendekeza. Sasa shetani katika ujanja wake mara nyingine yuhabibu ilaika nawafil, anakupendezesha mambo yale ya sunna, unakuwa nambari moja kabisa. Lakini ukija katika mambo ya lazima, basi yuwaswisu ilaika fi tarkiha, unayaacha, unayapiga teke, hayana thamani, utakuwa hujafanya kitu chochote ndugu yangu. Hivi ndivyo Ibilisi alivyokuwa na uwezo ambao wa kuja kutufitinisha sisi katika hii dunia. Zamani walimu wetu walikuwa wakitutolea visa tulipokuwa madrasa. Hivi visa mara nyingine ni habari ambazo sadiki ukipenda, wanasema Kiswahili, usiulize alipokea nani wala nani, sadiki ukipenda, ukipenda iache. Kwa tunapata masomo kwa sababu ni watoto, tunamjua Ibilisi. Anasema Ibilisi siku moja alimpata mtu anasali, akaenda yule bwana katika sala yake mpaka karibu yuko katika sijida. Pembeni mwa nyumba alikuwa anasali, kulikuwa kuna ukuta, ule ukuta mbovu ukaanza kuinama kutaka kumwangukia juu ya kichwa chake. Ibilisi akaenda akauzuia ule ukuta usije ukamuua mja mwema yule. Bwana ametulia, asalamu alaikum warahmatullah, kutoa salamu, anamwona mtu ameshikilia ukuta. Sasa alhamdulillah, man anta yarhamuka Allah. Sasa ana Iblis, mi Iblis. Iblisi, ulianza lini wewe kuwasaidia wanaoswali? Asema mimi sio kwamba nakupenda sana, we angalia huko katika sala alafu ufe katika sijida, mimi nitakuwa nipata hasara kiasi gani? Bora maliza kuswali alafu uondoke, siku yoyote tunaweza tukapatana huko nikakupoteza, lakini leo usife kwenye sijida hii, hasara kwangu mimi. Sasa mtu anakufa shahidi, anaangukiwa na ukuta, yuko katika sujud. Wangapi umeyasikia amekufa katika sijida? Wachache. Kuna watu hasa wanaomba Allahumma amitni sajidan, ya Rabbi nichukue roho yangu nikiwa nimesujudu, kwa sababu Mtume anasema yubathu nnasu yauma alqiyamati ala ma matu alayhi, Mungu atawafufua watu siku ya Kiyama kwa kitendo walichoondokea duniani. Vijana, ukiondoka katika dunia mlevi, ukalewa huko, ukapigwa na gari, ukaanguka, umelewa, unanuka ulevi, utafufuliwa siku ya Kiyama mlevi, unanuka mvinyo na pombe. Ukifa msikitini utafufuliwa msikitini. Ukifa hija unapiga labbaik allahumma labbaik, tubathu yauma alqiyamati mulabbiyan, utafufuliwa unasema labbaik allahumma labbaik. Ukifa katika sijida utafufuliwa sajidan yauma alqiyama. Ukifa juu ya vifua vya wanawake malaya, utafufuliwa juu ya vifua vyao siku ya Kiyama. Angalia vizuri pahala unapokwenda na angalia vizuri hatima yako itamalizika katika jambo gani. Ya Rabbi, tupe husnul khatima ya Rabbi. Anasema asikudanganye shetani katika dini yako, katika uchamungu wako, maana usione kwamba maadamu wewe unasali ushamshinda shetani. Hata ile ibada wakati mwingine shetani anaweza kukuencourage, bwana nenda, lakini anajua kuna mambo mawili, moja ni kubwa zaidi, lingine ni kubwa kidogo. Basi shetani kwa ujanja wake anaweza akakwambia hili hapa ndo fanya wewe, ukaona shetani haamrishi watu kufanya mema, kumbe ni spidi ya shetani ambayo anakutuma kwenda kufanya vile. Sasa shetani hata mambo mawili anakuchaguza na anakuangalia lile ambalo umuhimu wake ni mdogo ndio unafanya, kwa sababu ni vitimbi vyake na kazi yake na uhodari wake. Jamani, mtu akifanya kazi katika kiwanda miaka 5 tu ana experience, miaka 10 je, ana experience. Ibilisi tokea umbwe mpaka leo kazi ya kupoteza watu, hana experience huyo.
Experience kubwa. Kama alikuwa haijui kazi, sasa hivi amekuwa profesa, anajua wapi karata ipi ni pahala gani nimkamate mtu huyu nimchukue. Kwa hiyo hata ndani ya ibada anaweza akakuonyesha yeye njia za kufanya, lakini anajua ukienda hapa atakukamata kwa hapa, ukienda huku utapungukiwa na hapa, ukirudi huku utakuwa level yako iko hapa. Sasa bora uwe hapa usiwe hapa, hata hapo hapo katika ibada. Kwa hiyo ndani ya ibada anaingia kila pahali, shetani yuko na wewe, washaitanu yajri min ibni. Kwa hiyo nasema na katika ibada yako asikudanganye ukafanya ya sunna ukaacha ya ibada ya faradhi. Kuna watu ndugu zangu ni wazuri wa ibada, lakini ukichunguza sana wako katika furuu, mambo madogo madogo, huku katika shina Uislamu wenyewe hasa ulivyo, mtu unampata ni zero kabisa, ni zero. Ndio ile hasanuddin sayyiul akhlaq, mzuri wa dini lakini tabia chafu. Hii ni moja katika khawatir za doktor. Ya pili katika khawatir zake, hii ya pili anazungumzia kuhusu rafiki. Rafiki ndugu zangu ni mtu muhimu sana. Hata Mtume alikuwa na rafiki yake. Hata mashehe wakubwa utawauliza, wanakuambia naye rafiki yangu. Naam, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, anamzungumzia rafiki wa mtume wake katika sura At-Tauba, anasema idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Alikuwa Abu Bakr as-Siddiq. Na rafiki hufika pahali ikawa ni zaidi ya ndugu, ni zaidi ya chochote kile, kwa sababu ya ule urafiki wenu. Anasema min al-ikhwa, wapo ndugu, man talidhu laka al-ayamu wal-layali, ndugu ambao anayekuzalia ndugu yule si mama yako, ni vituko na matukio ya dunia yanakuzalia ndugu, ukamuona udugu wake ni mkubwa kuliko yule aliyezaliwa na mamako nyumbani. Matukio yale, anakwambia mtu, bwana huyu ni ndugu yangu. Kwa nini? Da, kuna wakati ilitokea kadha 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 kadha, huyu alisimama. Kwa hiyo nimezaliwa ndugu huyu na matukio ya dunia, na wakati wa shida na misukosuko ndipo utakapomjua rafiki na ndugu huyo. Wazungu wanasema friend in need is a friend indeed. Rafiki wakati wa dhiki ndo rafiki wakati alikuwa mzuri. Kifaransa wanasemaje, Sheikh Said? Wanasemaje Kifaransa?
Na hiyo mpaka sija mezani.
Kirundi? Sheikh Kirundi.
Wewe mtaji na.
Rafiki mzuri wa kweli ni yule wakati wa shida, dhiki nini, anakuja anakuambia usiwe na wasiwasi. Kuna sahibi yangu mmoja niliwahi kuongea naye siku moja, ni mifano nakupeni. Ilikuwa kuna haja fulani zimetokea, mambo mazito. Sasa ni watu wale wa body language, akaniuliza mbona imekuwa hivi? Anajua kwa body language. Kaambia kuna moja mbili tatu. Sasa nini tatizo? Nikamwambia tatizo ni hela. Akanambia hela sio tatizo. Kiasi gani wewe unataka hela alafu mtu anakuambia hizo hela sio tatizo? Basi nilikaribia kumkamata nimbebe, mimi nimeliona ndio tatizo, yeye ananiambia hiyo sio tatizo. Na kweli nilichosema ndicho alichofanya. Sasa a friend in need is a friend indeed. Marafiki anayekujali wakati wa dhiki, huyo ni rafiki wa kweli, na ndio rafiki wa Mtume Abu Bakr namna alivyokuwa. Anasema maridha alhabibu fazurtuhu famaridtu min hadhari alayhi. Rafiki huyo Imam Shafi alikuwa na sahibi yake, anasema aliumwa rafiki yangu, mimi nikaenda nikamkagua, nikamtizama. Basi kwa ule urafiki wetu nilipomtizama hali yake, famaridtu, nikaugua mimi, min hadhari alaihi, kwa kumsikitikia. Nikirudi nyumbani naumwa mimi kwa kwenda kumuona rafiki tu, sahibi yangu anaumwa, nimepata maradhi. Wa ata alhabibu yauduni, akaja sasa sahibi yangu kuja kunikagua.
Fashufitu min nadhari ilaihi, nikapoa kwa kumuona yeye na kumtizama. Hii ni mifano ya namna walivyokuwa na marafiki. Na Imam Shafi alikuwa na rafiki yake akiitwa Waki ibn al-Jarrah, alikuwa ni rafiki na alikuwa ni mwalimu. Mara nyingine unakuwa na mwalimu wako lakini ni sahibi yako. Ndivyo ilivyokuwa kati ya Shafi'i na Waki. Basi anasema Dr. Mustafa Sibai kuhusu rafiki na ndugu, mtu wa karibu sana na wewe, anasema al-ikhwatu thalatha, marafiki ni watatu, ndugu ni watatu. Watatu hao akawasifu akasema, akhun, ndugu, yaftahu lahu qalbahu wa jaibahu. Msikilize Mustafa, Dr. Mustafa, ndugu ambaye amekufungulia moyo wake na ndugu ambaye amekufungulia mfuko wake. Allahu akbar! Yani moyo ukaufungua kwako na mfuko wake, mfuko kaufungua uko wazi kwake. Huyo ndugu wa kwanza anasemaje kuhusu ndugu? Anasema fashudda alaihi yadak, huyo mkamate vizuri mikono, maanake ishi naye vizuri. Hawapatikani hawa ndugu aina hii, ni mmoja katika 100. Yani yaftahu lahu qalbahu wa jaibahu. Anasema ndugu wa pili, akhun yaftahu laka qalbahu wa yughliqu anka jaibahu. Ndugu wa pili yeye kakufungulia kifua chake, yeye roho safi kwake, lakini mfuko wake katia zipu. Anasema ndugu huyo, fastafid minhu, chukua faida, inatosha kukufungulia moyo wake. Chukua faida kutoka kwake, kaa naye vizuri, pia ni ndugu mwema huyo, ana insafu kwako wewe. Moyo wake amekufungulia, lakini mfuko usimuulize, mnaweza mkakosana ukamwambia mambo ya hela. Wa akhun, na ndugu watatu, man yughliqu anka jaibahu wa qalbahu, ni yule ambaye moyo wake kafunga na mfuko wake pia kafunga. Sema huyo la tarhal ilaihi, wala usiende kwake. Kwa sababu gani? Nasema moyo wake pia kaufunga, hataki hata kukuona wala kukusikia, hana imani na wewe. Na mara nyingine wewe ukipata, yeye anaumwa. Kwa nini apate? Kuna watu ndugu zangu wanalazwa hospitali, wanatiwa drip, si kwamba wanaumwa. Fulani leo nyumba yake ametia rangi inapendeza. Anafunga moyo wake na anafunga mfuko wake, hususan katika sehemu ambazo umemhitajia sana. Utakufa, utahangaika, utadhalilika, lakini yeye anakuona, na kila akikuona unadhalilika, anasema sawa sawa, mnamtia adabu, utaniona. Hizi ni mithali ambazo hawa wacha Mungu wameona katika ulimwengu, wamesoma. Anasema unaweza ukanipinga ukitaka, unaweza ukanikubalia, lakini nazungumzia experience yangu niliyoiona katika maisha yangu. Inaweza ikawa katika maisha yako sivyo ulivyoyaona. Na chukua kilichokuwa kina faida, kilichokuwa hakina faida kiache, mwachie mwenyewe. Lakini mengi hawa ulama ambao wamesoma, wamehitimu, wamefanya mambo makubwa, kwa kweli ndio maana ukaambiwa alulamau warathatul anbiya, hawa ni warithi wa mitume. Mwenyezi Mungu atupe faida kutoka kwa wanachuoni wetu, tuwaenzi, tusome, tupate faida ya dini na dunia na akhira. Tuzidi kuzidisha ibada ndugu zangu katika siku zilizobaki. Mwezi 25 na kwenda 26, Ramadhani imekwenda. Tumefanya nini? Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Chukua karatasi uanze kufanya hesabu, umefanya nini. Nasikitika, unaweza ukaja ukawa huna la kuandika, unatafuta, kwani nimefanya nini vile mimi? Hakuna. Na siku zinakwenda. Tujitahidi hizi siku zilizobakia tufanye mambo ambayo lau tutaambiwa msikiti hapa umefungwa na mwenye kufunga hatumuoni, hakuna hata dirisha, lakini inakuja sauti tunaambiwa tokeni hapo, lakini kila mtu aombe kwa amali yake nzuri anayoiona akaifanya. Isifike pahali ikawa unatafuta nzuri uliyoifanya hakuna katika Hesabu yako ya mambo mazuri. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.